Hello.
Hello, Bwana Geoffrey, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Nimepata SMS yako eti mke wako alienda wiki 4
Nne zimeisha sasa.
na alikuambia ameenda kuona kumsalimia baba ama baba ni mgonjwa ama ilikuwaje?
Baba alikuwa mgonjwa, nikamwambia kwa sababu siku zimebaki mbili, watoto wafunge ndio uende. Alafu yeye sasa akatoka akaenda kwa biashara yake. Kufika jioni kumpigia simu akaniambia, unajua niko kwa barabara kwenda ushago. Akaniambia atarudi siku mbili baadaye. Alafu hiyo siku mbili akaniambia baba yake hajatolewa hospitali, sasa akitolewa ndiye atakuja. Wakati walimtoa hospitali akaniambia, unajua mimi sikuwa nirudi. Mimi nikachukua hatua nikaenda kule, kufika kule kuona babake, alafu akaulizwa kuna shida yote, akasema hakuna shida, nitarudi Monday hiyo yenye nafuata.
Wewe, kwa hivyo wewe pia ulienda ukaona baba?
Yeah. Kumpea kufika hiyo siku ya Sunday nikamtumia fare ya kuja hiyo Monday. Monday hii kupiga simu hakuchukua, Tuesday ndiye akachukua simu. Akapea wazazi wa mzazi, akasema mtoto wetu hawezi rudi hapo, kuna mambo ulimfanyia, kuna wakati uliongea kwamba utamuua, kuna wakati mlikosana. Hiyo ilikuwa last year ndio alisema hivyo. Mimi nikamueleza juu mama anajua ni kwa nini ni haya yote yalifanyika, because kwa muda, yani kwa haraka ni kwamba last year niliingia nyumba nyingine, nyumba kumbe hapa Githurai penye tunaishi ni zingine zimetengenezwa na vitu vingine mbaya.
What do you mean imetengeneza vitu zingine mbaya?
Yaani mambo kama ya Illuminati na vitu vingine, kwa sababu huyo kijana mwenye hizo plot yenye tuko naishi ako na 28 years, ako na ghorofa tatu za vioo na magari.
Sasa inamaanisha nini? Sikuelewi.
Yaani nyumba tunajua, yani kuna nyumba utaingia unasota, unakosana na pipi ama unakuwa hata mgonjwa. Yaani nyumba zenye sijui ni wanaingiaga aje kwa hii mambo ya sijui ni ya umasetani ama ni nini.
Kwa hivyo ni nyumba za kukodisha ukiingia eti,
Unakuwa mgonjwa ama watoto wanakuwa wagonjwa kila saa, ama wewe mwenyewe pipi hata akifika mimba inakuwa ni shida, lazima sasa usipoenda kanisa ama ujue mambo mingi utapata umepoteza hata familia.
kwa hivyo wewe ulikuwa umeingia nyumba kama hiyo
Ya, mimi sasa kuingia hapo nimekaa mwaka moja na nusu, ikafika wakati nikiona watu tu wanasota wengine wanaenda, lakini mimi ni wa kanisa. Sasa siku moja nikaanza kustaka kama mlevi kabisa kabisa, na mimi sikunywa pombe.
ukastaga kama mlevi, eh?
Kwenda hospitali tukaambiwa kwamba tuende maombi kwa sababu damu yangu haisimami kwa mwili, damu inaenda. Sasa tukatoka hapo, kabla hata sijaenda maombi nikaenda kazi, nikamwambia sitaki kazi, nikaresign kazi ya 21,000. Nikakuja, nilikuwa na tuktuk yangu moja, nikaitana watu wa scrap wakakatakata, nikapewa 7,000 Gidi. Tuktuk ya 400,000. So ni akili nilikuwa nimeanza kumalizwa, lakini Mungu akatusaidia, nikaitana watu wa kanisa wakakaa kwa nyumba siku tatu, nikarudi normal juu nilikuwa nimeanza hata kustama.
He, ndugu yangu una maneno mengi, una mambo mengi ambayo imekufanyikia. Kwa hivyo sasa mke wako tunapozungumza yuko wapi?
Ako kwao.
Ako kwao.
Ananiambia atarudi na aliniachia watoto watatu. Sasa niko nao tu hapa, mmoja ndio nilimpelekea siku hiyo, nilienda kumuona juu nilikuwa najua atarudi.
Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu tumuone kama mtaweza kurudi. Una miaka mingapi?
Niko na miaka 35 na yeye ako na 30 years.
Yeah, kuna 30 years. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 13 sasa.
13 eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu. Mke wako umesema anaitwa nani?
Anaitwa Jessica ama Mama Eliza.
Jessica ama Mama Eliza.
Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu eh?
Okay.
Haya, alafu tuone vile tutakusaidia pale. Hizo nyumba gani bwana Mulee ati ukihamia ati mambo mabaya yanaanza kukufanyikia?
Mimi sijawahi sikia kitu kama hicho.
Hujasikia eh?
No.
He?
Do.
Ati mpaka akanini akakatakata pikipiki.
Imagine ya 400,000 akauza 7,000 kama scrap.
Tuk-tuk. Akaresign kazi ya 21,000.
Yes.
Hizo ni nyumba gani? Githurai.
Yes.
Ambaye anafahamishwa anajulikana kama Bi Jessica. Tusikie anasema nini na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu. Anasema tayari alikuwa shaenda kule kwao, lakini wazazi wakamwambia huyu msichana hawezi rudi kwa sababu ulimwambia mambo fulani fulani.
Hello.
Halo Jessica.
Oh,
Habari ya asubuhi.
niko poa.
Mimi naitwa Gidi na Nakupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo, Jessica? Hello.
Eh,
Umewahi kusikiza Radio Jambo eh?
eh,
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia anahisi alikukosea na angependa kuomba msamaha.
eh.
Unanipata Jessica?
Nakupata vizuri.
Ametuambia angependa kuomba msamaha. Huyu jamaa anaitwa Bwana Geoffrey. Unamfahamu eh?
Unamsikia?
Unamjua eh?
Eh.
Na hiyo simu yako iko na shida kwa sababu sikupati vizuri.
Haina shida lakini mimi nakusikia vizuri.
Oh, unanisikia?
Eh.
Huyo jamaa yuko hapa kwa line. Bwana Geoffrey.
Yes, Gidi.
Hebu ongea na mke wako.
Hello. Hello.
Bono babiri bono.
Gaki gaki tigangwa naye Kiswahili gaki mamelisa.
Igo koigwa mbeke redini.
Gaki kora nchaye tigangwa naye Kiswahili ya gaki tukonyana.
Bora toko ne dime toko konya ni biashara.
Ya tigai gaki ngukwa nile mamelisa kora nje nyumbani.
Kwa naye.
Bwana, nilikuwa nakuomba msamaha Mama Elisa kwa sababu ni miaka ni mingi tumekaa na wewe. Hii ni miaka kama inaelekea 13. Watoto ndio wako 7, mwingine ako 5. Tafadhali nilikuwa nakuomba msamaha kwa sababu tumepitia challenges mingi na unaelewa kwamba tumeshirikiana wakati wa shida, wakati wa raha tumekuwa na wewe. Sasa mimi nilikuwa nakuomba tu unisamee yale ambayo niliongea kwamba nitaweza kuua, na kama nilikukosea kabisa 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 mbele ya Mungu na mbele hata ya Radio Jambo, unisamee kabisa, kwa sababu ile kuongea kwamba nitakuua ama nitakugonga ilitokana na vile unaelewa vile nilikuwa mgonjwa na umenishikilia. Na wewe hata ukumbuke tu Mama Elisa kwamba hata wewe wakati ulikuwa na shida hii miaka ingine kutoka nyuma, tunashirikiana na tunasaidiana kabisa. Ukiwa mgonjwa, nikiwa mgonjwa, tunashirikiana. Ukumbuke hata wakati na wewe ulikuwa mgonjwa sana, hata ukumbuke tu hii mambo yenye ulikuwa kwa Kenyatta 6 months nilikushikilia, hiyo iside ikaisha. Wakati imeisha, mtoto ndio huyu, mtoto ndio huyu Mama Elisa ndio nasema kwamba
Leo redio ngima. Leo kama redio ngima.
Mama Elisa, tafadhali tafadhali, inakuomba tu msamaha, ukubali tu tuongee naye. Nimeomba msamaha, unikubalie kwa sababu watoto wanafungua shule na mimi narudi kazi next week.
Oh, okay, bwana Geoffrey, wacha nani, anaitwa nani?
Hakuna mwenye atawashea nguo na kuwasaidia tafadhali.
Jessica.
Jessica ongee pia. Jessica. Hebu ongea, unasemaje hapo?
Sasa ananiweka redio mzima dunia mzima ikinisikiliza na ndio amenikosea.
Oh, yeye ndiye alikosea kwa sababu yeye anasema amejaribu kutafuta lakini hajaweza kupata.
Kama tumekosana ukweli, tumeongea na wazazi, mimi nimemwambia nimemkataa na sijamkataa kwa ubaya. Sasa ataniweka kwa redio, redio ndio itatuma tusikizane kweli?
Oh, kwa hivyo tayari ulikuwa ushamwambia kwamba wewe hautaki mambo yake tena.
Si nimeshamwambia na sasa hata wazazi amekuja akaongea na wao.
Oh, ataka kuja kaongea na wazazi. Kwa hivyo mlimaliza kwamba wewe hautarudi kwake tena.
Nikuulize, tumekaa na yeye miaka 12 nyumbani, hatawahi niachilia niende, si ndio?
Mm. Mm.
Kama hatawahi niacha niende huko nyumbani, kwani mimi sikuzaliwa na watu? Hata amejaribu kushauriwa na wazazi wangu, ameshauriwa na maanti zangu.
Mm.
Anipei uhuru kama mwanamke. Mimi nafanya kazi zangu, hebu muulize kama ninamuombanga hata pesa za chakula ama chochote chochote. Mimi nafanyanga shughuli yangu, asifu sina mwanaume.
Wewe unafanya shughuli zako ni kama mtu ambaye ana mwanamume. Wewe ndio unashughulikia kila kitu eh?
Najishughulikia. Sasa nikuulize, yeye ndiye ameanzisha?
Na pia akuruhusu uende kwenyu kukutana na labda watu wa kwenyu eh?
Sijawahi. Kama sasa hivyo babangu aligonjeka kabisa kabisa, ile kugonjeka karibu na kuenda.
Mm.
Namwambia mimi niko na fare, muombi fare, si ndio?
Mm.
Namuelezea wacha niende nyumbani nikaona babangu kidogo nirudi.
Mm.
Hataki kunisikiliza.
Hataki pia eh.
Sasa ndio maana nikachukua hatua nikaenda nyumbani, na mimi niko nyumbani na sasa kwanza hata saa hizi ni nguo ninaosha nielekee Kitale nikaanza kulima huko.
Aya. Unaosha nguo uelekee Kitale unaanza kulima huko.
Hata nguo nilikuwa naosha hapa nje.
Eh.
Mimi sina roho ya kurudi kwake.
Kitale unaenda kazi, yani ni biashara yako.
Naenda huko nilimalime huko kwa mango zangu na huko.
Mm.
Na anajua mimi si mtu wa kurandaranda, sijawahi kuwa hivyo. Hata akinitusi sijawahi mjibu.
Wewe ni mwanamke wa bidii.
Nakuwa mnyenyekevu, Kwa hapo anasikiliza.
Yuko kwa line anasikiza.
Mimi nakuanga mnyenyekevu na nakuanga mtiifu sana. Na siku zote amekuwa akinikosea na kutanga nyumbani. Akinikosea sijawahi pepa pale ati leo nimepangwa nikienda nyumbani. Si ndio? Kila siku nimekuwa nikipepa kakaratasi, tunguo tuwili natoroka, natoroka, natoroka. Tunaongeleshana naye narudi, narudi. Sasa hivi siajiulize kwa nini nimeamua sasa hivi niko na mwezi mmoja na sasa namaliza wiki. Hakuna siku nimemtusi hata kwa simu, hakuna siku nimemjibu vibaya. Hata nje ya ndoa sijawahi enda hata ukimuuliza. Mimi nina heshima zangu maana niliolewa nikiwa mdogo, lakini nikakuwa yani niliolewa lakini nikasikiliza kweli nimeolewa. Yaani nikatii.
Uliheshimu ndoa yako, tuseme hivyo.
Lakini yeye hakuna siku ameniheshimu. Matusi,
Yeye ni matusi na kukosea heshima.
mrefu, si mtu wa kanisa. Hiyo ndiye ameanza kuleta kwa redio. Sipasi nitamuelezea ukweli.
Okay. Na kuelewa Bi Jessica. Kwa hivyo Jessica, wewe tayari umeshatoa uamuzi kwamba hautarudiana na bwana.
Hapana, sitarudi. Lakini uzuri last wiki aliniletea mtoto mdogo. Ndio alikuja ati tuongeleshane, lakini si babangu ni mgonjwa, hatukumruhusu atuongee kesi. Lakini venye alirudi, wazazi wangu wamemuongelesha, maanti zangu wamemuongelesha, so wamemwambia sitarudi. Na mimi mwenyewe nilitamka nikamwambia sitarudi.
Hautarudi kamwe.
Ubaya ni ile. Unaona tangu mtoto wa university alitungwa kisu, mnakumbuka ile wakati? Tangu wakati huo ananiambia nitakuwa kama ule mtoto. Nitakuwa kama ule mwanamke sio alikatwa mdomo.
Aya.
Nitakuwa kama ule mwanamke alikatwa mdomo. Si mrefu shwari.
Ati nitakuwa kama yule mtoto university.
Mara nitakuwa kama ule mwanamke sio alikatwa mdomo.
Ish.
Mara nitakupata kama ule alikatwa mikono. Si mrefu, ako sawa. Shida iko wapi?
Na ni mambo gani anasema ati kwa sababu alikuwa mgonjwa, eti alikuwa amehamia nyumba fulani na hiyo nyumba ina sijui ushirikina, ati mtu yote anahamia pale anakuwa na hiyo ugonjwa kuruka akili.
Hata tuseme umerushiwa mapepo. Unaweza jua umerushiwa wewe hapa ni wale wako kando ndio wanajua umerushiwa mapepo. Ama wasimu wanajua ni wasimu.
Wazimu hawezi jua yeye ni mwazimu.
So wenye wanajua ni wasimu ni wale wako kando, si ni ukweli? Itakuwaje yeye ajue yeye ni wasimu?
Kwa hivyo inaweza kuwa ni kujifanya tu.
Nakaa chini namuuliza haki. Ni nini haki nimekukosea kama nimeingia hivyo kwa kutoka kwa soko na ekelea ndoo chini. Saa 4 naingia saa 4 nimechoka. Namuuliza sasa hii ameanza na matusi. Namuuliza nini nimekukosea? Hata tendo la ndoa anaacha na mimi. Mpaka siku nyingine namuuliza unataka nifanye nini? Anaacha na mimi.
Okay. Haya, Jessica nimekuelewa hapo. Bwana nani?
Geoffrey.
Bwana Geoffrey.
Yes sir.
Hakigaki. Umesikia vile mke wako amejieleza?
Tafadhali, nimesikia kabisa bila amejieleza.
Kumbe tayari alikuwa ashakwambia eti amekuacha.
Unajua aliongea, tukiongea na yeye ananiambia nitarudi, saa zingine amesema mimi nataka nianze biashara hapa ushago. Sasa hiyo ndio mpaka sikuwa naelewa nifanye nini.
Hapana, ametuambia safari ya kwanza ulienda hamkuweza kuzungumza kwa sababu baba alikuwa mgonjwa, ukaenda safari nyingine na hapo ndiposa mkakaa chini na wakakueleza kwamba huyo msichana arudi kwako, na yeye mwenyewe pia akakwambia wazi kwamba yeye amekuacha. Hata saa hii anaosha nguo anataka kwenda kuanza kulima huko Kitale.
Okay, si eti nilienda, yeye ndio walinipigia simu akaniambia msichana wao hatarudi.
Ni sawa hata kama wewe walikupigia simu, lakini si bora mlizungumza na tayari wamekwambia kwamba msichana amekataa hata kurudi pale kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametueleza. Hata hii mambo ya kumtishia maisha, ati nitakuwa kama yule msichana wa university nini nini, mambo kama hayo ilimchosha. Na ni mwanamke ambaye anasema yeye ni mwanamke wa bidii, hajai kuomba pesa.
Ndio.
Hata hiyo siku ya kurudi kwenda nyumbani, yeye alikuwa anakuambia tu mimi nataka tu kwenda, babangu ni mgonjwa, wewe unamzuia. Kuna mambo mengi ambayo ametueleza hapo bwana Geoffrey.
Yes, nakubali kabisa.
Kwa hivyo
Gidi, nilikuwa naomba hivi kwa sababu tumekaa, tafadhali, yani tumekaa muda mrefu na yeye tu. Kwa story fupi ni hiyo nilikuwa nasema kwamba hata akiwa mmoja namshikilia.
Okay, unajua shida ni bwana Geoffrey, eh?
Yes.
Patanisho huwa tulazimishi, huwa ni voluntary, kila mmoja anazungumza na tunaona kama kuna nafasi ya wawili kukubaliana. Kwa hivyo ikiwa huyu mwanadada tayari Alishatoa uamuzi. Hatulazimishi, tunakubali na tunaheshimu uamuzi wa kila mmoja.
Aki watoto wanaumia, watoto wanaumia tafadhali.
Kama watoto wanaumia, nafikiri kwamba mnaweza zungumza muone vile mtashughulikia watoto. Ama vipi Jessica?
Mimi nilimwambia ikiwa watoto watateseka anipee watoto.
Akupatie watoto eh?
Na akitaka watoto mimi namletea, hata kama ataniambia nimpelekee huko kwa mimi nampelekea hadi kwa anakaa na wao, akitaka tena ananirudishia. Anajua mimi nasomesanga watoto.
Kwa hivyo wewe ndio bado unasomesha watoto?
Alikatanga akaniambia nipelekee mamangu asomeshe watoto.
Wololo.
Mimi nikamwambia mamangu hatukusaa na mamangu
We Geoffrey.
Yes sir.
Yaani umeachia huyu mwanadada majukumu yote mpaka kusomesha watoto.
Nikwambie Gidi, ni last year hiyo mwaka ndiye amenishikilia mpaka amelipa nyumba kwa sababu ya biashara na amenilipia watoto kwa sababu nilikuwa chini mpaka nikarudi zero zero. Saa hizi nimerudi mpaka saa hizi niko kwa barabara naendesha gari huko.
Okay, kwa hivyo
Kwa hiyo miaka ngine yote mimi ndio nimefanya mpaka kulipa nyumba na kila kitu. Sasa hii mwaka yenye nimekuwa mgonjwa nikaruhusu kila kitu, ndio alinifanyia hayo na nikakubali, kwa sababu sio mwanamke wa kutangatanga, sio mwanamke mwenye hana heshima. Nimemshikia, yani tumeshirikiana, hata tuliona tukiwa wadogo, lakini Mungu ametushikilia na yeye amekubali, kwa sababu ninamheshimu. Sio mwanamke wa kwenda nje, sio mwanamke wa kusumbua. Yani ni shida tu ilitokea hiyo tu.
Okay, lakini sasa, kwa vile sasa shatoa uamuzi mwingine kwamba amekuacha, sasa sijui itakuwaje. Itabidi tuheshimu uamuzi wa Bi Jessica na tumalizie hapo kwa sababu time pia inaenda. Kwa hivyo Bi Jessica, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Geoffrey ni gani?
Mimi ningependa kumwambia mimi namheshimu kama baba watoto.
Unamheshimu kama baba watoto,
Na si ati nimeenda kurandaranda, nimeenda kujisimamia at least na mimi nipate
Riziki.
nasikia kupata amani roho yangu. Nimechoka kukaa kama mwenye ako kwa seli. Sijawahi kaa na raha.
Umechoka kukaa kama mwenye ako kwa sela.
Hata nikiwa nimelala, hata kukuamsha ni mbio mbio. Nadhani najisikia kukaa na amani. Hata nikikosa chakula bora niko na amani. Na kama ataweza kunipea watoto mimi naweza kaa na wao, sijakataa. Na watoto pia ni wake.
Okay, kwa hivyo
Napenda aende huko nifanya fanya kazi zangu, lakini nataka amani tu na sitaki kuolewa tena.
unataka amani, peace of mind, Okay, nimekuelewa. Haya, Bwana Geoffrey, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako?
Mimi ningependa kumwambia Jessica, ninakupenda na roho yangu yote, kwa sababu ni mengi tumepitia na nimekupenda. Tunasema kwamba kwa heshima za mbingu sitarudia makosa yoyote yale. Watoto wetu wamekuwa standard 7 ni msichana mkubwa na mwingine ni standard 5. Tafadhali Jessica, consider watoto, kwa sababu mimi nimekubali kwamba sina, hata ukiona vile nakutafuta hii mwezi mzima, kama ningekuwa ni mtu mbaya ningekuwa nimetafuta hata wanawake huko, lakini nakuheshimu kwa sababu ya tabia yako, na mimi siwezi fanya mambo mengine nje yako. Tafadhali, tafadhali Jessica, nakupenda kwa sababu sina mwingine, ni wewe tu, sina njia nyingine, watoto ni wako na wewe ni wangu. Sasa tafadhali Jessica, kama ni ruhusa nitakupea kila vile unataka mbele ya Radio Jambo, yaani kila ile nafasi utataka nitakupea. Tafadhali uniruhusu tu, give me another chance, hiyo tu ya mwisho, kwa sababu hujaienda hivi, yaani unipee tu chance ya mwisho tafadhali Jessica.
Okay, haya, mimi ningependa kuwatakia kila laheri uamuzi ambao kila mmoja amechukua pale, na ikiwa siku moja mtaamua kurudiana pia tutafurahi, lakini kwa sasa tutaachia hapo kwa sababu Jessica tayari ameshafanya uamuzi, na pia Bwana Geoffrey tunakutakia kila laheri, hakikisha nyinyi wawili wote mmeshughulikia watoto wenyu eh?
Okay, sawa sawa.
Asanteni sana na asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, na muwe na siku njema. Imeshindikana hiyo.